Mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini Asa Makanika ametaka kuwajibishwa na kuchukuliwa hatua za kinidhamu za kiutumishi kwa mganga mfawidhi wa zahanati ya kijiji cha Pamila halmashauri ya wilaya ya Kigoma Abdalla Mweche kwa tuhuma za kukataa kumhudumia mama mjamzito aliyeshikwa na uchungu na kufanya mama huyo mjamzito kujifungulia nje ya mlango wa zahanati hiyo. Makanika ametoa maagizo hayo kwa kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma Ramadhani Kibengo katika kijiji cha Pamila alipokuwa kwenye ziara ya kukabidhi misaada kwa wahanga wa mafuriko, ambapo alipokea malalamiko ya wananchi wa kijiji hicho dhidi ya mganga huyo wa zahanati.
Kwa jina naitwa Amina Yahaya Hussein Nyanzara. Ni mzaliwa wa Pamila na nimekulia Pamila. Sisi wanawake tuna shida moja au tatu. Unapokuwa umefikia wakati wa uchungu, unapoenda kujifungua, ukipelekwa pale zahanati, ukimfuata daktari anakwambia kamwite kitongoji. Pili, wakati wa kujifungua, mimi mwenyewe alinikuta, sio kwa mtu mwingine. Nilipelekwa pale kujifungua asubuhi, nikaambiwa nenda Rusesa, nikaambia mimi sina hela. Waliponiambia hivi, we kama hauna hela umekuja kufanyeje? Nikamwambia nisaidieni, wakaniambia tunakusaidiaje? Mwisho wakati wa kujifungua nikajifungulia pale kwenye simenti. Sasa mimi kama mzazi iliniuma sana kujifungulia pale kwenye simenti, nikakaa muda wa nusu saa bila kusaidiwa, kondo lilikuwa halijatoka. Je, ningepata hitilafu nikafa, ningesaidiwa na nani?
Kwa jina mimi naitwa Sharifu Anton Chiza. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa kuwa ni msikivu na uliwahi kuelewa jambo hili. Hao unaowaona wanang'aa kwa sura, lakini roho zao ni magaidi wakubwa sana. Hospitali imebaki inayotusaidia iwe donda, iwe homa, iwe nini, ni Rusesa. Yaani ukienda pale, ukifika pale Rusesa, hata kama mjamzito hana tatizo lolote la kihistoria ya kujifungua, utalazimishwa kwenda Rusesa. Ukifika Rusesa unaulizwa kwamba hakuna zahanati. Kwa hiyo ombi letu kwako na kwa mkurugenzi, tusaidie hawa, sijui ni manesi, sijui ni waganga, tunaomba wahamishwe wote, tuletewe wengine wapya ili tuweze kuifaidi na sisi serikali yetu, na hata chaguzi zinazokuja zisivurugike kwa sababu yao.
Hawa madaktari ninyi dokta, mmeajiriwa na hawa wananchi, tukiamini ninyi ni vijana wetu, tumewasomesha kwa kodi zetu. Tunategemea huduma zenu mzitoe kwa kuelewa na kwa ustaarabu. Kwanza kabisa utangulize utu. Yako mashtaka matatu, nataka unijibu kwa kifupi. Shitaka la kwanza, mama huyu anajifungulia kwenye sakafu. Huyu mama, umelisikia hili? Ni jambo la uchungu sana. Umesikia kabisa, wanafika mahara wanaona huduma mnazowapa hamna hata moyo wa kibinadamu hata kidogo. Wewe ni Mtanzania, umesomeshwa kwa kodi zetu. Wewe uwe umetoka mkoa mwingine, uwe ni wa hapa, Mwalimu Nyerere alijenga utaratibu wa kuonesha kijana anaweza kafanya kazi sehemu yoyote.
Naanza kwa swali la kwanza, anasema kwamba alijifungulia kwenye cement, si ndio?
Hujanisikia?
Kuna utaratibu ambao na miongozo ambayo inatuongoza sisi watoa huduma za afya, ambazo utaratibu huo na miongozo hiyo, kuna wajawazito mimba ya kwanza hataki kujifungulia zahanati. Kuanzia mimba ya tano hataki kujifungulia zahanati. Yule mama alikuwa mimba ya tano
Subiri kwanza. Mimba ya kwanza na kuanzia mimba ya tano.
na ya tano. Yule mama ilikuwa ni mimba ya tano, na kwenye kadi zao pale juu tunaandika azalie kituo cha afya au hospitali. Yule mama umemkamata uchungu, yuko kanisani, sijui alisema mwenyewe hivyo, yupo kanisani.
Na mimi sasa hivi ameniambia alifika mpaka kwako pale.
Sawa, ndio, alikuwa yupo kanisani. Kaja pale tayari uchungu yuko furu kabisa. Na wakati huo tulishamshauri akajifungulia kwenye kituo cha afya, sio zahanati. Kwa hiyo katika kumuelekeza yale maelekezo na ile kadi yake juu pale tuliandika kabisa. Katika kumuelekeza yale maelekezo, ghafla akaanza kupush pale pale.
Wewe kama mganga Achilia taratibu hizi ulizopewa huko na wengine huko, si ndio? Wewe kama mganga, huyu ni binadamu, wewe ni binadamu.
Ndio.
Ulichukua wajibu gani wa haraka? Sio wa kidaktari, nataka wa wewe kama Mtanzania na yule kama Mtanzania. Ulichukua wajibu gani wa haraka?
Niliamua kwenda kuchukua funguo haraka, kwenda kufungua nani leba. Nikavaa glavu, nikamtoa mtoto. Yule mama mwenyewe shahidi, nikamtoa mtoto.
Njoo. Mimi unaponiambia hayo mambo katika utaalamu wa haraka haraka na kuelewa mambo, naelewa hii jamii umeifanya kuwa adui, sio rafiki. Eiza kwa maneno na majibu unayowapa sio mazuri, lakini ungekuwa wewe ni mtu wao, ni nani anaenda kukaba dokta ambaye anawasaidia wake zao? Yupo huyo mtu? Yupo? Ni mwehu gani anaweza kafanya hilo jambo? Lakini kijana mwenzangu, badilisha kauli. Hawa ni wazee wako, wengine wanakuzaa humu walio wengi. Hawa ni mama zako, ishi nao vizuri. Na mkurugenzi, changamoto kama hizi hawa watumishi wanaolalamikiwa, wabadilisheni vituo. Sawa? Anaweza kuwa ameshindikana kueleweka hapa, aenda akaseme na watu wengine. Kwa kusema machache hayo, ndugu zangu.